Mheshimiwa Rais, nashindwa kujizuia kutamka kuwa mchakato wa ujenzi wa ukumbi wa mihadhara ya Chuo Kishiriki cha Mkwawa ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umetutia doa kubwa sana. Mambo yaliyofanyika ni ya ovyo na yamesababisha hasara na gharama za ujenzi zikawa kubwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tarehe 2 mwezi wa 5 2018 ulipotaka kwenda kuweka jiwe la msingi katika ukumbi ule wa mihadhara wa Mkwawa, nilikuomba Mheshimiwa Rais na ukaridhia kwamba usiweke jiwe lako katika jambo ambalo limefanyika katika mchakato ambao umegubikwa na ukiukwaji wa taratibu na matumizi mabaya ya fedha. Ukumbi ambao ulikuwa tuujenge kwa bilioni 3.6, gharama yake sasa imefikia bilioni 8.8. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba tunaendelea kuchukua hatua na tutaendelea kufanyia kazi mapendekezo yote ambayo yalitolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali ambaye alifanya ukaguzi maalum katika Chuo Kikuu cha Mkwawa. Mheshimiwa Rais, nimeona niyaseme haya kwa sababu taasisi za elimu ya juu, baadhi ya watu wanataka kujificha kwenye uhuru wa taaluma, yani academic freedom, kufanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ya taifa letu na ni kinyume na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niseme kwamba chini ya uongozi wako vichaka vyote vya ufisadi na ukiukwaji wa taratibu za utumishi wa umma kwenye taasisi za elimu ya juu tutavifyekelea mbali.